وبالاسم الأكبر وبالاسم الأعظم المحيط بملكوت. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi bitahlili al-a'zam wa bikarami al-akram, ya man kashafa dhurri ayyuba, ya man da'a Zakariya, ya Rabbi nas'aluka bi asma'ika al-jalal al-a'zam alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'tayta bin nurika ya Rahman. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkirama fil alam, wale ambao mnaangalia chaneli yetu hii kupitia katika ulimwengu mzima kwa ujumla, New Nuru Cinema. Leo katika maudhui yetu katika kuelekeza watu na kuwafahamisha watu juu ya mambo haya ya kujitibu kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuondosha maradhi mbalimbali, maradhi yale ambayo yamekuja katika njia si za kawaida. Kuna maradhi yanajulikana kwamba unaumwa labda malaria, umekuwa hospitali unapimwa unaonekana malaria. Kuna mtu anaumwa na sukari anaenda kupimwa, yani vipimo vya hospitali vinafahamika na vinajulikana maarufu dunia nzima. Mtu anapimwa anaonekana, anakwenda kwa daktari kumuona. Hii katika Uislamu la shaka lahu, hatuna shaka inafaa na ndo sahihi kabisa. Lakini kuna maradhi au kuna mitihani mingine haionekani katika hali ya kawaida. Labda mtu kapandisha jini, amepandisha jini pale, anazungumza mimi subiani, mimi nani. Sidhani kama kuna mtu labda ataweza kujua kwamba huyu amesulubiwa na mtihani gani huu, lakini panahitaji ibra, panahitaji namna fulani ya kuweza kujua kwamba huyu ana matatizo ya kichawi au kijini au amepatwa na hasadi ya jini tu amemkumba katika aina mbalimbali. Kwa sisi tumejielekeza huko katika kuwafahamisha watu jinsi ya madhara ya mahasidi ya mashetani maadui na kuomba dua ili Mwenyezi Mungu atukubalie tuondokane na mitihani ambayo tunayo. Na mitihani ni mingi. Mwanadamu tukiangalia mitume wanapata mitihani, maswahaba wanapata mitihani mbalimbali, na wewe mwenyewe kila siku ndo unapata mitihani mbalimbali, na una mitihani ambayo kwa kawaida umeteseka na unateseka na ushahangaika sana. Hospitali ushakwenda, kwa waganga ushakwenda, na kwa Mungu vile vile ushakwenda, lakini Mwenyezi Mungu anakuangalia, imma shakiran wa imma kafura, utashukuru au utakufuru. Sasa tuangalie Nabii Ayub miaka 18 hakukufuru, ile alishukuru. Ibilisi anamfuata anamwambia Nabii Ayub, ikiwa wewe ni mtume wa Allah kweli Mwenyezi Mungu anaweza akamfanya nabii wake akawa hivi, lakini akasema fasabrun jamil, subira ni kubwa. Sasa wengi ambao tunapata na mitihani katika dunia hii leo mbalimbali, katika nchi mbalimbali, baadhi yao, sio wote, mtu akipata madhara baada ya kwenda hospitali kuonekana labda hana tatizo, basi anajaribu kufanya shirki, anajaribu kuingia katika dhima ya mambo mabaya, kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajaribu kumkosoa Allah katika uumbaji, anajaribu kumkosoa Allah kwamba hana uwezo wa kumtibu, anajaribu kumkosoa Allah kwa kufanya vitu ambavyo kinyume na mafundisho ya Kiislamu, akamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda kuzungumza sihri madfuna tahta al-ardhi, uchawi ambao mara nyingi unafukiwa chini ya ardhi, au uchawi ambao unafukiwa kwenye ardhi alafu unasababisha madhara kwa yule aliyekusudiwa, kwa yule ambaye amekusudiwa kuwekewa sihiri ile, jinsi gani inavyomuharibu katika mwili wake na jinsi gani inavyokula katika uhai wa maisha yake na jinsi gani inavyomwangusha katika mwili wake katika hali ya kawaida, kumpelekea katika hali nyingine ambayo hali ile ikampata sijue kwamba hali ile anaweza akajitibu vipi katika namna ambayo anayo. Kwanza lazima mtu ajue sihiri ni nini. Kila siku naeleza uchawi ni aina fulani ya kumfanyia mtu au kutumia majini au kutumia watu ambao wamemwasi Mwenyezi Mungu wakafanya vitu. Lakini uchawi umegawika maeneo mbalimbali. Kuna mchawi na kuna uchawi. Sasa mchawi anapoingia katika uchawi ndiye anafanya uchawi ili kumfanyia mtu uchawi. Sasa katika uchawi kuna uchawi wa kufikiwa makaburini, kuna uchawi wa kufikiwa katika njia ya panda, kuna uchawi wa kufikiwa katika nyumba yako, Kuna uchawi labda wa kufukiwa katika maeneo ambayo labda unapita sana, maeneo ambayo ya kazi. Kwa hiyo leo tutakwenda kuelezea uchawi huu na wa kaifa yuatharu hadhi sihri madfuna tahta al-ardhi, vipi uchawi huu wa kufukiwa katika ardhi unaweza kukuathiri wewe mtu ambaye umefanyiwa uchawi huu katika mambo mbalimbali ambayo leo nitaeleza. Asihri madfun, uchawi huu wa sihri madfun huwa sihri, ni sihri ambayo anasema baina al-ahwali shayatin la min al-karamati ar-ruhabai, ni uchawi ambao unatengenezwa na majini au unatengenezwa mtu labda mchawi alafu anampa jini. Wa aidan karamati hadhihi hawariki al-a'daa, na ukishakutengeneza uchawi huu basi unakuwa ni unabadilika kuwa mfano al-unafasi min dammin wa ghaira najasati, yani baada ya kutengeneza hivyo vitu labda mfano kama akachukua labda mayai au akachukua labda nazi au labda akachukua labda kuku akenda akamfukia labda maeneo maalum au akafukia katika nyumba yako, basi baadhi najasati, baadhi ya vitu vya najisi najisi. Yani uchawi huu wa kufukiwa chini lazima vipatikane vitu ambavyo kikawaida ni vya najisi najisi, ndo maana yake, yani vitu vya ajabu ajabu. Kwa mfano shamshuhudia mimi mtu mmoja anamfukia kuku mzima, yani kuku ile kakatwa kichwa, lakini kaenda sehemu anamfukia. Labda mtu anachukua nini, kwa mfano mayai visa yale, mayai visa yale yanaandikwa baadhi ashiyai min almuharramati, baadhi ya vitu ambavyo ni haramu, lakini anaandika. Baada ya kuandika anakwenda kufukia yai lile. Sasa sio kama akishakufukia labda halina madhara kwako, madhara yapo, mitihani ipo. Akishakufukia kitu cha kichawi, mchawi au jini, basi wewe ndio unapata madhara. Kama ulikuwa mzima umepita maeneo yale, umegusa kupitia mguu, basi hapo hapo ile siri inakuwa ina shara, inatakiwa itembee iingie katika ile mwili haraka haraka, inapanda mpaka inafika juu. Unaweza ukapata stroke, unaweza kupata mguu ukawa unauma. Kuna watu wangapi leo wamepata madhara kama mtu kapita maeneo tu, lakini kumbe aliwekewa siri, kwa hiyo hakujua, lakini amepita katika maeneo yale, basi ile siri ikamuingia ikasababisha ule mguu wake kupata madhara, akakatwa mpaka mguu. Kuna wengine wanafanywa sihiri za kutegwa chini mpaka miguu yao inakatwa. Aadhana Allah min dhalika, Mwenyezi Mungu atunusuru katika mtihani huu. Kwa hiyo minal hawariqi ni katika vitu ambavyo vya gharqa au vitu vya kumwangamiza mwanadamu, vya kumtia mitihani. Faman kana hawariqi yaktasu bihi wal asyani akla almuharramati kalhayati. Kwa hiyo mtu anatumia katika vitu vile ambavyo labda kuku ambaye kashachinjwa anaenda kufukiwa, yai, mbuzi. Kuna watu anafukia mbuzi katika maeneo. Kuna mtu ana shamba lake ati anafukia mbuzi mtu asije akaiba. Kuna vitu ambavyo vya mitihani mtu ajui athari yake nini, na hali ile inabebwa na majini. Sasa majini wao ndio wanatumia katika kusimamia lile pigo au lile fungo au lile pigo ambalo kakusudiwa mtu kategwa katika maeneo ya ardhi. Lazima tujue kwamba mina nasbi taharakati, katika kuharakisha jambo hili taabin wa mastaqan min nasbi alkasra wa nasab bihi taabin wa ansur ghairihi, kwamba linapotengenezwa ile pigo la ardhi au huu uchawi wa kufukiwa chini linapotengenezwa, basi ni pigo ambalo halichagui mtu, lakini litachagua mtu pale mtu atakapolitia nia katika maalum, sababu haya mapigo ya chini lazima yanaandikwa kwa nia maalum za mtu maalumu. Wa min dhammin wasukuni sharra albalai, kwamba mtu anaambiwa sabana wewe huyu fulani bin fulani kwamba anapita njia fulani, labda nenda njia ya panda. Kuna watu wanaambiwa nenda njia ya panda akafukie, basi mtu akifikia njia ya panda yule madhara anayapata yule mtu, na pengine njia ile anaitumia katika kupita, hafla tu mtu akipita na kuwa mara kuna mtu mmoja nimemuona kwamba alileta ofisini kwangu, alipita maeneo, baada ya kupita maeneo yale basi akawa chizi, yani kawa kidogo akili zake haziko sawa, lakini maeneo yale kumbe alifukiwa jini ambaye jini yule ni muwakilu ila sihri, ni jini wa kichawi ambaye ameambiwa kwamba huyu mtoto wa fulani, na yule mtoto maskini alipasi elimu ya form 4 kuingia form 5. Hebu angalia washirikina walipokuwa hawana imani. Kwa hiyo mtoto yule amefanywa uadui kwa sababu amepasi form 4 kuingia form 5, na amemtia maradhi ili asiendelee na elimu yake. Akapita katika ile njia, kumbe chini amefikia kitu, ule mtoto akakanyaga, alipokanyaga akawa chizi. Nikamuombea dua ndani ya mwezi mmoja, nikamwambia Rabbi, Bima samaita bihi nidaika abdika Zakaria, ulimsikia mja wako Nabii Zakaria katika alipokuomba, indahu, alipofika umri wake mkubwa, wakashafa dhurri Ayub, na ukaondosha madhara kwa Nabii Ayub, warada Yusufu, ukamrudisha Nabii Yusufu ala Yaqub, kwa Nabii Yaqub. Ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu urudishe akili yake mtoto huyu kwa hii sihiri ambayo ameikanyaga, hii sihiri ambayo ipo. Na kuna dua itaonyesha dua ya kumwombea mtu ambaye amekanyaga sihiri ya chini. Watu wengi leo tunaumia katika jointi za miguu, miguu yetu inakuwa inauma sana, mtu anakuwa miguu ile anaitibu, anafanya mazoezi lakini bado pengine anasema kuna siku labda mguu mmoja huu nilikanyaga kitu fulani, shehe, kitu hicho kinanitembea katika mwili. Ndio inakuwa sihiri madfuna ta'ata al-ardhi, ni uchawi ambao unazikwa katika ardhi. Wa dhakara baadhi al-mufassirina, na wakasema baadhi ya mufassirina, anna maana hadhihi sihri, uchawi huu wa kufukia chini, hiya adhmatin bari'atin ala annahu tadabbaa min dhururiha, kwamba uchawi huu unapotengenezwa unakuwa uko tayari wakati wote. Tumezungumza uchawi ule wa kukufuata unatengenezwa kwa muda, lakini uchawi huu unakuwa uko open, yani muda wote ule uchawi uko wazi, yani wewe ukipita tu basi pale pale unakuingia. Labda kama umefukiwa leo, ukifukiwa leo basi unaweza kukaa hata miaka 5, miaka 10, miaka 20, uchawi ule uko pale pale, na jini pale anakwenda na uzungukia, anatizama, anakula kilichokuwepo, kwa sababu yule ni jini. Ukiona uchawi wa kutengenezwa chini ya ardhi, anakuwa ni jini wa kichawi ambaye anakuwa anasimamia lile eneo. Ukipita pale basi wewe unakwenda, na hasa yule mkusudiwa ambaye kakusudiwa kwamba aweze kupata yale maradhi. Walau udhimat anir ruhaatin amkana. Kwa hiyo uchawi kama huu wa kutegwa katika ardhi, katika vitu ambavyo vikubwa sana wanatumia hawa, ni katika vile vitu ambavyo vya najis, na mitihani wanayoifanya ni ya kufuru, alafu wanajaribu kuviweka chini ya ardhi. Lakini kuna dalili ambazo mtu anapoziona dalili hizi, anapoona katika mwili wake kama ambavyo nitakavyozitaja, basi ajue hii ni sihri madfuna tahta al-ardhi, hii ni sihri ambayo imewekwa chini ya ardhi. Kwa hiyo mtu huyu anahitaji haraka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kufanyiwa dua maalum, aweze kuombewa katika dua maalum, ili mradi kumuondokana na mtihani ambao unao. Kuna dalili al-a'rad fi al-manami wal-a'rad fi al-yaqadati. Kuna dalili ambazo anaweza akazipata katika njia ya ndoto na kuna dalili ambazo akazipata katika njia ya wazi. Kwa hiyo kwa mfano al-ahlami ambazo atakazozipata katika ndoto, tunaanzia katika ndoto, anaweza akaota arru'yatul hayawanat, akaota wanyama wa aina mbalimbali, kwa mfano wa paka, mbwa, akaota labda nyoka, akaota labda nyoka mweusi, akaota vifaru, yani wale wanyama, anakusudia wale wanyama wote ambao wakali wakali katika njia ya ndoto. Basi mara nyingi sana hii inakuwa ni sihri ambayo imewekwa katika ardhi. Na vile vile nyoka wale labda atawaona kwa namna gani? Anaweza kuwaona nyoka wale wanakuja, au wanamzonga, au yupo katika maeneo yale ambayo anayopita yeye. Mfano labda kuna njia anategemea sana, akipita labda akienda kazini au akienda sehemu yote, basi anaokota ile njia, anakuta mnyama pale, labda anaona nyoka na nyoka labda kampiga katika ile njia, au labda akakutana na ule ng'ombe njiani akataka kumfukuza, labda akakutana na lile eneo ambalo limekusudiwa kuwekwa ile sihari, anaweza kuona katika hali kama hiyo. Lakini vile vile alqardu ala alintidaba fi almanam, yani kuona katika ndoto kwamba labda upo katika ule mji au upo katika lile eneo. Kwa mfano mtu labda yuko labda mbali katika nchi mbalimbali, lakini anaota labda yuko nchi nyingine, yuko katika eneo lile maalum ambalo analoliota, basi eneo lile labda anapita akajiona, baada ya kupita pale labda kaona kitu cha ajabu katika ndoto, labda kaona jini pale katika lile eneo, labda kaona labda mshtuko kapata wa hafla katika lile eneo, lakini kaota, lakini yupo katika ndoto, lakini anaota yupo maeneo mengine, labda yale maeneo ambayo anayoota ni maeneo ambayo hajategemea kama anaweza akayaota. Lakini vile vile tawabu fil manam, yani mtu usiku kulala lakini ikawa yuko 50-50, yani kalala lakini kafumba macho lakini anaona hajalala, yani 50-50, yumacho kalala tunamuita.
Yani yuko 50-50, yanayofanyika anayaona na hawezi kuyahimili kuyaondosha, lakini anayaona, lakini yanayofanyika hayaoni, amelala. Ina maana anakuwa ni mtu wa, tunaita maneno ya vijana ni 50-50, anakuwa yuko 50-50 katika njia ya usingizini. Lakini vile vile an yaqumu wa yamshi wa huwa naim duna an yash'uri, anaweza kuhisi kwamba kaamka katika ndoto, yani yupo katika usingizini anatembea bila ya kujijua, anatoka katika ndoto anatembea bila ya kujijua. Kwa mfano wale watu ambao wana matatizo haya ya kutegewa vitu katika mitaa mbalimbali, basi mtu anaweza akatoka usingizini bila kujijua, akainuka akafungua mlango akatoka nje akaenda katika ile eneo ambalo kawekewa ile sihiri au pale penye ule uchawi akakaa pale. Tushashuhudia watu wengi sana usiku wanatolewa bila wenyewe kujijua katika maeneo ambayo ile sihiri imewekwa. Kwa mfano sihiri ile labda imeambiwa ifanye kazi labda usiku wa saa 8 au saa 9 au saa 6 mpaka saa 7. Kwa hiyo ule muda ambao ile sihiri inafanya kazi inaweza kumwamsha yule akatembea nayo akatoka nje akaenda akaifuata katika yale maeneo ambayo ipo. Lakini anyara fi manamihi kaannahu sayaqsutu min maqali ghali, kama tulivyosema anaweza kuona katika maeneo anapelekwa maeneo tofauti. Anyara nafsahu fi maqbarun au mazbaran au tariqi ma'shusi, anaweza kuota katika ndoto yupo makaburini au yupo katika njia ile maasusi ambayo imewekwa ile sihri au imewekwa ule uchawi wa ardhini, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, katika dua hizi. Jamani, jamani, tunasisitiza watu wengi ndio wanaota ndoto hizi. Mtu anaota yuko makaburini, mtu anaota yupo katika zile njia za hatarishi ambazo yeye amefanyiwa vile vipigo ili apate madhara mbalimbali asiweze kukaa. Na tujue kwamba hii sihiri ya ardhi inaleta hata vidonda katika miguu. Yaani unaweza ukawekewa kitu hichi kikaingia katika mwili kikaleta vidonda visivyopona, maradhi mbalimbali yasiyotoka, ukapata joto likawa na kuingia sana katika mwili, ukahisi labda kila wakati pressure inapanda sana, labda mwili ukahisi unachoka sana, na wakati mwingine miguu inakuwa haitembei vizuri, sababu kile kitu kinakuwa kinatembea sababu umekikanyaga katika njia ambazo za kishirikina. Lakini vile vile ayara unasun bisifatin arabia, anaweza kuwaona watu katika sifa za Kiarabu, akaona watu labda kama Waarabu hivi usiku. Majini unajua wana makabila mingi, lakini anaweza akawaona majini wa Kiarabu, akaona majini weusi, akaona watu, lakini wale watu kwa sifa za Kiarabu. Kaan yuhawil alayhim tawlan mufarra'an au qasr mafruḍan au yara unasun aswadi, au anaweza kuona watu walio sio Waarabu lakini labda wana rangi nyingine, labda watu weusi, labda watu wa rangi yote ile. Lakini vile vile anaweza akaona watu weusi, na kusema watu weusi ni wale wanga ambao anawaona katika hali nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza akaona sana mazingira haya, basi ujue na ugonjwa miguu yake, basi alipita sehemu akakuta labda chanzo ni kupita maeneo yale, akawa anaota hivi, basi huyo amefanyiwa isihri maalum ya dafni al-ardhi, ambayo ya kufukia katika ardhi. Ayara ashba'an fi manamihi, lakini vile vile anaweza akaona watu mbalimbali katika ndoto yake. Usiku kalala kaota watu kawaona, mara leo kaona watu hawa, mara kaona yupo katika pirika hii, mara kaona yupo katika kikao hichi. Yani kuna vikao tofauti vya kichawi ambavyo anaweza kuviona katika hali ya kawaida. Lakini wa imma al-a'rad alladhi fi al-yaqadhati, lakini kuna dalili ambazo mtu aliyefanyiwa sihiri hii ya kufukiwa kwenye ardhi inaweza ikaja live. Sasa pale usingizini tumezungumza, sasa kwa njia ya live, katika njia ya kawaida. As-sadaimu daim bila sababin adwi, mtu kuwa na hasira bila ya sababu. Yani mtu hasira zinamjia kila wakati, sababu ile sihiri ya ardhi mara nyingi sana inakuwa ina intishari, ina malabis, ina tahakuli, inakuwa inatengeneza, inapaparisha, inaleta mtu kumtia waka katika njia mbalimbali. Kwa hiyo mtu ambaye ana sihiri hii ya ardhi anakuwa ni mtu wa papara mno, anakuwa ni mtu ambaye ana hasira kila wakati. Kwa mfano hata mkeo akitegwa katika ndoa yako akakanyaga kitu kibaya, basi kila wakati anataka talaka, kila wakati anataka yeye mgombane, kila wakati anataka yeye mpigane, kila wakati yani yeye akikuona tu basi hapo tayari anasikia yeye ubaya, kwa sababu kishategewa vitu vya ajabu vishamuingia katika mwili wake. Na labda mume vile vile anakuwa hakuthamini wewe na watoto, pia inawezekana yeye akafanyiwa ubaya. Lakini vile vile Asuduru an dhikri llahi wa salati wa taati, mtu kutokupenda kumcha Mwenyezi Mungu na swala na kumtii Allah. Yaani mtu ambaye kafanyiwa uchawi huu basi mara nyingi sana anakuwa hata ibada inakuwa kwake ngumu kuzifanya, mambo ya taa ya Mwenyezi Mungu basi inakuwa kwake ni mtihani katika mambo mbalimbali. Lakini vile vile al-humuli wal qasal, kuhisi kama kupiga miale, unapiga miale, yani unakuwa ni mwili wako ambao sababu ile sihiri inatembea. Unajua sihiri ya ardhi inakuwa inatembea, kwa hiyo ni kupiga ile miale, unajisikia ovyo, mwili unaona kama unataka kama kupiga makelele tafrani, unahisi kama kuchanganyikiwa vile, kwa sababu ile sihiri kadri inavyoingia, yani inavyonyonya ile ardhi, kadri ile sihiri inavyotembea, basi na wewe unazidi ile kupagawa, kuchanganyikiwa katika hali mbalimbali. Lakini vile vile kuna jambo lingine, fi adhi min al-a'dha'i 'adhin tiban an ilajihi, lakini ajue mtu katika kila kiungo ambacho itakuwa ile sihiri inatembea, basi kuna tiba yake, kuna ilaji yake, inaweza ikatoka ile sihiri. Na kuna njia mbili, kuna njia ya kutoa kutapika ile sihiri, kuna njia ya kwenda chooni ukasoma dua ukahisi labda kuharisha, na kuna njia nyingine ile sihiri ikavuliwa. Utajiuliza inavulika vipi? Ndiyo, kuna dua ile sihiri, hata kama uko Ulaya, hata kama uko Marekani, kuna dua inafanya basi ile sihiri inakuwa inavuka. Utajuaje kama sihiri imevuka? Hayo ni mambo ya siri katika tiba, lazima unitafute wewe mwenyewe. Hiyo ni mambo ya siri, siwezi kuyazungumza hapa public. Utajua tu kwa na dalili nitakufahamisha, utajua kwamba sasa wewe sihiri ile imetoka, sababu haya mambo ya tiba yana uwanja mpana sana, yana vitu vingi sana, yana mambo mengi sana. Kwa hiyo ina maana lazima ueleze kiundani. Ndio maana tukaweka namba zetu hizi zinazopita ili watu waje katika njia ya WhatsApp au kupiga simu waweze kujua ndani ndani. Lakini vile vile nasema tatahasha atrafihi wa yakhruju zabari fi qamisihi wa yatamma aljismi harakatin tushabbihu, yani mwili kuhisi unatetemeka muda wote na mwili wako wote unakuwa umetoka katika hali ile kuwa katika hali ya kawaida. Yani kila wakati mwili unakuwa ni wa kubadilika, leo umekuwa mzima, kesho umekuwa unaumwa, leo unaumwa, kesho mzima. Yani mwili wako unakuwa mutashabbi'atin bil harakati, unakuwa ni mwili ambao hautabiriki katika mazingira ya kuwa normal, hauko normal kabisa, sababu ile sihiri kila inapoona yale mandoto yale na yale matafrani, basi ile sihiri inazidi kupanda katika mitihani mbalimbali. Lakini vile vile tanbilu fil aqdami au al-yadi, yani kutembea kile kitu katika miguu kwamba kinakwenda sehemu maalum, kikifika sehemu maalum kinarudi tena chini, yani kinakuwa kinapanda kinatembea, kwa sababu mara nyingi ile sihiri ya kuwekewa ardhini huwa inaingia katika njia za miguu, yani kuna sehemu katika mguu chini pale ndio inapenya. Sasa huwa inatembea, inaruka, inafika mpaka kwenye miguu, inapiga miguu, inaondoka. Kwa hiyo inatafuta nafasi ingie moja kwa moja, na mara nyingi sana ikifika katika sehemu za kifua, sehemu za tumbo, sehemu za mikono, huwa tena hapo tena inavunja vunja kila kitu, wewe unapata maradhi, unapata mtihani mbalimbali. Lakini vile vile yamshi aljinni jasadi kulliha, kwa sababu ile sihiri inatembea na jini katika mwili, inatembea naye, maanake haiwezi kutembea hivi hivi bila kuwa na jini. Lakini tukasema kwamba kuna dua maalum ambayo dua hii kwa mtu ambaye amefanyiwa sihiri maalum ya kuweza kuwekewa katika ardhi. Kuna dua tutaonesha leo, ni dua nzuri sana kumsomea mtu ambaye ana matatizo haya ya sihiri hii ya ardhi. Wa hiya du'a lilmamsusi yud'a ma'a wadfi yadi da'i al-yumna, na dua hii ambayo mtu anafanyiwa katika mkono wake wa kulia, yani yule shekhe ambaye anamfanyia anamgusa katika maeneo yale ambayo ya kufanyiwa ile dua yenyewe, kwa sababu hii ni sihir. Kwa hiyo kuna sura ambayo utasoma pale al-muawwidhatayn, utaanza kul huwallahu qul a'udhu birabbin nas, lakini vile vile unaanza kusoma hii dua maalum ambayo unasema la ilaha illa Allah wa abadan haqqan haqqan, la ilaha illa Allah imanan wa sadiqa, la ilaha illa Allah ta'iban wa rafi'a, la ilaha illa Allah talqan wa rafi'a, la ilaha illa Allah haqqan haqqan, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, u'idhu nafsana wa jami'i ma وبأسماء تمات الكلمات المعاويات الشريفات الشريفات المقنونات الذي لا يذوذهن بر ولا فاجر، وبأسماء الكتاب وفاتحة وخاتمة بينها من سورة الشريفة وآية كريمة. وأعوذ بالله العظيم من عود ومارد وقرب وسوء ومؤيد وجبار وعوض وغني مطاع وفقر وأنسة. ونعوذ بالله العظيم من قلب ولا يخشى وضلات لا ينفع دعاء لا يسمع وعين لا تدمع بطن لا يسمع ومن نصب ذلك بجوار العذاب المرد إلى النار وسوء المنظر في النفس والأهل.
اللهم إني أعتجار بك من شر كل نفس خليقة وعصني بك منهم، ونعوذ بالله العظيم من العرق والعرق والشراق والعدام والعصب والمسيح والعجار والضيمة والأذالات والفتنة والعين والصواب والجنون والجلائم والأبراض والأمراض والآفات والمصيبات والعادات وأقل السابات ميسوء وجميع أنواع البلاء. بسم الله وبالحمد لله تصمت بالله الجاء نضعر إلى بالله وما توفني إلا بالله ما شاء الله، وأفوض أمري إلى الله، وأفوض أمري إلى الله، ما النصر إلا من عند الله، وما الصبر إلا بالله، ونعم القادر الله ونعم المولى ونعم النصير، ولا يأتي الحسنات إلا الله ولا المولى ونعم النصير يا نعم المولى. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعالوا علي وأنتم المسلمين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز، إن الله قوي عزيز، إن الله قوي عزيز، إن الله قوي عزيز، إن الله قوي عزيز. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكر ولا يحبيب من دعاه، والحمد لله من الذي توكل علينا كفاه، والحمد لله الذي لا يحصى نعماه، والحمد لله الذي لا يدري بالأسماء سان بالسيئات غفرا وبالصبر نجاه، والحمد لله الذي ورؤوه حين ينقضى الأمل منا، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. ونعيذ نفسنا بالله الذي خلق الأرضين والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى، من سحر كل ساحر وماكر كل ماكر ومن شر كل متكبر فاجر، وعيذ حملها من شر الأسرار وقيل الفجار وما خلق في الليل والنهار، بقول قل هو الله أحد الواحد القهار. ونعوذ بالله الأسم المعنون المكنون الذي أبب تخبر ترضى عمن دعاك، وبالأسماء الذي تهدى بالملك من تشاء، تعز الملك ممن تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من ترزق من تشاء بغير حساب. أعيذ نفسنا بالله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعيذ نفسنا بالله الذي لا إله إلا هو السواء من شر ما يلج في الأرض وما يعرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. أعيذ نفسنا بالله تعالى من كل ما يسمع بأذنين. بسم الله ومن الله وإلى الله ولا غالب إلا الله ولا أحد سوء إلا الله ولا مثل ما يشفاء على قدرته وتقل على الله صاحب كتاب هذا. اللهم احفظ يا رب علقة عليه كل بالاسماء الذي هو مكتوبة على صدر العرش العظيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وإذ نفسنا بالله من شر كل ساكن العيون أو ساكن البحار أو سقان الطرق، أو أعيذه من شر الشياطين ومن شر كل عول وعولة وسائر والسعارة وساكن وساكنة وتابع وتابعة، ومن شر وشر آباء وأمهاتهم ومن شر طيارة. وأعيذ بها نفسنا بالله تعالى من شر إبليس ومن شر شياطين الجنس أو معلن أو العاقل، ومن شر كل ما يسكن العواء والجبال والبحار من ظلمات ومن النور، ومن شر كل ما يسكن العواء، ومن شر كل ما يمشي في الأسواق، ومن جاءكم مع الليل الدواب والوعش والوحوش، ومن شر كل معلن أو رحام. أعيذ نفسنا بالله تعالى، أعيذ نفسنا بالله تعالى، أعيذ نفسنا بالله تعالى، أعيذ نفسنا بالله تعالى من كل ما يسمع بأذنين ويمشي برجلين ويتكلم بشفة. عصمت نفسنا بلا إله إلا الله من شر ما نخاف ونحذر من الجن والإنس عز جاره وتقدس اسمه، وسبحان من سميع ما أحفظه، وسبحان من حفيظ ما أملاه، وسبحان من ملي ما أهلاه، وسبحان من حال ما أصدقه، وسبحان من صديق ما أحمده، وسبحان من وفي ما أجمله، وسبحان من قدير ما أقدره. يا سامع الأصوات، يا مجيب الدعوات، يا منزل الظلمات، يا قاضي الحاجات، يا منزل البركات، يا رحيم العورات، يا مقيل العثرات، يا كاشف الكربات، يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجات، يا موتي الأصوات، يا محيي الأموات، يا مطلع على النبات، يا راد من قدر فدر، يا سامع النعم، يا دافع النقم، يا بارئ النسم، يا جامع الأمم، يا شافي السقم، يا خالق النور والظلم، يا ذا الجود والكرم، يا من لا يضام العظم، يا أجواد الأجودين، يا أكرم الأكرمين، أسمع السامعين.
يا أبصر الناظرين، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا أضحار الجالين، يا صائب كل قريب، يا مؤنس كل وحيد، يا ملجأ كل مطرود، يا مولى كل شديد، يا حافظ كل ضلة، يا رائم الشيخ الكبير، يا رزاق الطفل الصغير، يا جابر عظيم لقد، يا فك كل أسير، يا معني البأس الفقير، يا عصمة العائف المستجير، يا من له التدقير والتقدير، يا من يعصم، يا مرسل الرياح، يا فالق الإصباح، يا باعث الأرواح، يا ذا العود والسماء، يا من بيده كل مفتاح، يا سامع كل صوت، يا سابق كل الفوت، يا مجيب كل نفس بعد الموت، يا عدتي عند شدتنا، يا حفيظ إن غربنا، يا معنس إن وعدتنا، يا ولي نعمتنا، يا جامع يا جميع، يا معيا، يا مؤتي لقمان الحكمة العظيم، والوهاب سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده، يا من نصر ذو القرنين على الملوك الجبائر، يا من أعطى جباء الحذر الحيات ورد لشعيب نور الشمس بعد غروبها، يا من ربط على قلب أم موسى وأعصى فرجا من مريم بنت عمران، يا من عصى يحيى بن زكريا من الذنب فسكن عن موسى العظم، يا من بشر زكريا بيحيى، يا من قدر إسماعيل من الذبح، يا من قبل فرقنا قد ما عبجالا أصلك بكل اسم لك ونفسك يا الله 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 يا الله. وكل جن وشيطان قالوا سمينا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما كسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا تحملنا علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا منزل الحق، يا قابل الصدق، يا فاطر السماوات والأرضين، يا عماد السماوات والأرض، يا ممسك السماوات والأرض، يا ذا البلاء والجميل والطول والعظيم، يا ذا السلطان الذي لا يبلغ العزة الذي لا يضام، يا معروفا بلساني، يا موصوفا بالجنان، يا من القدرة عليه اللبس والأقاني، يا بارئ الجسد، يا مؤلف الولد، يا مجري القوت، يا منذل العظيم بعد الموت، يا منزل الغيث، يا سميع الصوت، يا سابق الفوت، يا رب الآيات المعجزات. Matru wa nabati. Ni dua ndefu mno. Ni dua hii ya kutoa sihiri ya ardhi. Ina maana sihiri ile kama iko kokote duniani umewekewa, hata kama iko Afrika, basi wallahi alazim dua hii ukisoma yote, hii dua inasoma yote, takriban inatumia masaa 4 au masaa 3. Na inaposoma dua hii kuna vitu vinne vinatakiwa vipatikane. Jambo la kwanza upatikane ubani Maka, jambo la pili ipatikane kasbara, jambo la tatu ipatikane kuna dawa itakofia ya mzungu, jambo la nne ipatikane manimani au buhuri shari. Katika vitu hivyo vinne vipatikane. Kwa hiyo unachukua jina lake yule mtu, hata kama akaekewa sihiri ile inamtesa ndani ya maisha yake katika maeneo ambayo, basi inasoma dua hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta shifaa katika hali mbalimbali. Kwa hiyo inshallah wale watu ambao wana shida, wenye mitihani, wenye kuhitaji hizi dua watanifuata kupitia namba yangu ya WhatsApp, lakini wasisitiza zaidi kwamba tujitolee katika mambo ya kheri. Kuna watu ambao wanahitaji misaada mbalimbali. Kuna watu katika sisi vile vile tunahitaji harakati zetu hizi ili tuweze kupata chochote katika kuendeleza chaneli yetu hii. Kwa tungeomba wale ambao Mwenyezi Mungu amewawezesha wameguswa na hili, basi waanfiqu mimma razaqakumullah, toeni katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewarzuku, kabla an yati ahadakumul mauti, kabla mtu mauti hajamfika. Leo watu wengi wanashindwa kutoa mpaka yamewafika mauti. Mtu tayari anamuona, anaona roho yake inatoka sasa. Anamwambia Rabbi laula akhartani ila ajalin karib, ya Rabbi nakuomba niahirishie kidogo, fa asaddaqa wa akun minas sunna, nikatoe sadaka. Lakini Mwenyezi Mungu anajibu pale pale, wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu haiahirishi nafsi ya mtu wakati muda wake ukifika. Sasa huu ndio muda wako wa kutoa sadaka, huu ndio muda wako wa kujitibu kupitia Qur'ani, huu ndio muda wako wa kumwacha shirki, kusema nimemwona shekhe niache waganga, hebu nimtafute huyu shekhe ili nimwambie tupite njia ya kheri, njia ambayo haimkeri Allah, niweze kufanikiwa katika dua mbalimbali. Ndio watu walivyofanya na mitume walivyofanya. Kwa hiyo inshallah tutoe katika sadaka, katika kuhimiza watu. Kwa mwezi unakuja wa Ramadhani kuna mahitaji mengi yanahitajika na kuna mitihani mingi na watu wengi sana ambao, wewe jiulize, watu wengi ambao wanatoa sadaka walionifuata mimi, wanaokaa nje ya nchi na wanaokaa Tanzania na maeneo mbalimbali, kila anayetoa sadaka anashangaa maajabu ya sadaka yake ambayo anaitoa. Sababu tunafanya dua, tunamfanyia dua na Mwenyezi Mungu humfungulia kila kifungo ambacho kilichokuwepo. Kuna kifungo cha mitihani, kuna kifungo cha kazi, kuna kifungo yote haya ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anaweza kujibu. Lakini utashangaa kwa nini Mwenyezi Mungu anajibu dua Na kwa nini Mwenyezi Mungu hajibu dua? Na kwa nini ulishahangaika kwa mashehe na ikawa dua yako haijajibiwa? Na kwa nini labda ukahangaika kwa mtu mwingine ukajibiwa dua? Mwenyezi Mungu anaangalia, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu haangalii ubora wako, haangalii ucha Mungu wako, haangalii unavaa joho kiasi gani, haangalii umejitangaza kwenye mitandao ya kijamii wewe ni nani. Anaangalia nafsi yako ina nini. Anaangalia kweli unaweza kutibu, kweli unaweza kumwombea mtu akafanikiwa, kweli unaweza kumwelekeza mtu katika ibada. Na ndio maana sisi tunawaambia kwamba hii ruqya inakutashabaha alwan. Kuna ruqya aina mbili, kuna ruqya sharia na kuna arruqyatu shirqiyya. Kuna ruqya ya sheria na kuna ruqya ya shirki. Ruqya ya sheria ndio hii, lakini kuna ruqya ya kishirkia ambayo hiyo wanaifanya baadhi ya watu ambao wamekosa elimu pana katika mambo haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajibu dua. Watu wa Basra wale walipokwenda kumwambia yule imam mwanachuoni mkubwa Ibrahim al-Adham, akamwambia ya ahadul Basra. Watu wa Basra walikuwa dua zao hazijibiwi kipindi hicho. Basra ni Iraki. Iraki inajulikana ile Basra maalum pale. Walikwenda kwa mcha Mungu mmoja wanamuita Ibrahim al-Adham, akamwambia ya Ibrahim al-Adham, matat qulubuna lan naqbalna Allah du'aana, mwenye nyoyo zetu sisi zina kitu gani? Kwa nini Mwenyezi Mungu hakubali dua zetu? Akamwambia matat qulubukum fi ashrati ashyai, nyoyo zenu nyewe zimeingia katika mambo 10. Kuna mambo 10 ambayo Mwenyezi Mungu hakujibu dua, na mambo haya 10 nitakuja kueleza ili watu wajibiwe. Lakini katika mambo haya 10 saa kheri wewe huyawezi, lakini sisi tukayafanya dua yako ikajibiwa, ukajikuta ghafla wewe mtihani ambao uliokuwa nao Mwenyezi Mungu anakuondoshea. Kwa toa sadaka katika hili ili kabla hajatufika mauti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Salum Damba, namba zetu zinapita za WhatsApp hizo, unaweza kupiga, tupigieni, njoni kwa wingi WhatsApp tuweze kuzungumza, tujadiliane, tusaidiane katika mambo mbalimbali, tupeane uchambuzi wa masuala haya ya tiba kwa ajili ya uchawi, hasadi, kijicho na mitihani ambayo tunayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.